Mulisikia juzi rais akisema ati alikuwa anaogopa huyu mtu atalete kisirani Kenya, ati atapiganisha watu, ati atamwaga damu. Lakini mimi ndio nilimkaza nikamwambia, wewe bwana Kitendawili, huwezi kuwa unatusumbua kila mwaka. Si mumesikia saa hii tena ameanza ile kesi yake, ameanza saa hii kusema ati bila manual register ati hakutakuwa na uchaguzi. Unaona hiyo kiburi yako naye? Kwani yeye ni nani? Sisi kutakuwa na uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8, Kitendawili apende asipende, ama namna gani? Si namna hiyo? Na awache kutuletea vitisho, na awache kutuletea masharti. Kenya si yake peke yake, Kenya ni ya Wakenya wote, ama mnasemaje? Si namna hiyo? Na mimi nataka niwaambie nyinyi Wakenya wote, musitishwe na hii mtu ya kitendawili. Huyu nitapambana na yeye na nitamkomesha. Hakuna mahali atapita na hiyo ukora yake na hii mambo ya vitisho vitisho. Kama ameogopa uchaguzi aondoke, watafute candidate mwingine. Ama mnasemaje? Watafute candidate mwingine walete. Lakini mimi nawahakikishia huyu, hiyo vitisho anasema oh, sijui ati kama hakuna manual register ati hakutakuwa na uchaguzi. Mimi namwambia kuwe na manual register, kusiwe na manual register, tarehe 9 mwezi wa 8 tunapiga kura kama Wakenya na tutachaguana na Wakenya wataamua nani rais wao na nani viongozi wao wale wengine. Si namna hiyo? Tunaelewana? Na hakuna fujo atalete. Na nimemwambia safari hii hawezi kung'oa reli na hawezi kujiapisha na hawezi kupigana mawe. Akijaribu kutuletea kisirani, tutamweka kwa wheelbarrow express mpaka Bondo.